Na mtazamaji, kundi moja la kina mama wa Kiislamu kutoka mji wa Kajiado limejitwika jukumu la kuanza kusafisha mji huo kwa kuzoa taka ambazo zimetapakaa katika sehemu tofauti na kuziba mitaro ya kupitisha maji kwenye mji huo. Kina mama hao wanasema wamechukua hatua hiyo ili kuchangia kwenye juhudi za kusafisha mazingira hasa katika mji wa Kajiado ambao kwa mara nyingi kero ya taka kutapakaa ovyo imekuwa changamoto ya muda mrefu. Robert Masai na mengi zaidi.
Wakati kongamano la kujadili mabadiliko ya hali ya anga lilipokuwa likikamilika Nairobi, kundi hili la kina mama wa Kiislamu kutoka mji wa Kajiado walikuwa hapa kusafisha mazingira. Wanasema wameamua kuchukua hatua mkononi ili kuhesabika kwenye juhudi za kuhakikisha Kajiado inasalia safi.
Kila mmoja wetu akishika doria katika hii safari ya kusafisha mazingira, mazingira yetu yatakuwa masafi na itakuwa country ya disease free, kwa sababu saa hii mvua ikinyesha na tunaona vile uchafu imejaa kwa bridges. Watu wale wanakunywa maji huko chini wako katika hatari ya kupata ugonjwa wa kolera.
Sasa hii inaonekana ndio hii mvua kubwa inataka kukuja, kesho jua kali inawaka, hakuna mvua. Na hiyo yote mnajiuliza kwa nini mvua inyeshi? Mvua inyeshi kwa sababu mumeacha, mumeadhiri kila kitu, mumeacha kufanya ile kazi zamani ilikuwa. Inabidi turudi tutengeneze climate yetu.
Na japo walitumia muda mwingi kuondoa taka kwenye barabara za mtaa wa Saina na mitaro ya kupitisha maji, wanasema bado maeneo mengi ya Kajiado ni chafu, wakitaka wadau kuweka mipangilio bora ya utupaji wa taka ili kuondoa kero hilo.
Tumeamua tutajitolea, tutafute mkokoteni na tu hire someone ambaye atarokota kitu tu ile tunaweza taka county government itusaidie ku make sure kila plot imeimplement kenye tuna hii wazo yetu ambaye tunataka kuleta.
Kwa watu kwenye maploti zao pia watafutiwe mahali wakuwa wanamwaga takataka, si kumwaga takataka kwenye barabara.
Na kama kuna mhisani anaweza kutusaidia na kitu yoyote, anaweza kutusaidia. Kufagia tutafagia, hatuna vijiko, hatuna mareki, tukipata gloves hatuna.
Maafisa wa mazingira kaunti ya Kajiado walijumuika na kina mama hao wakikariri haja ya wakazi kukoma kutupa taka kiholela na badala yake wawajibike kuhakikisha mazingira yanasalia safi.
Sisi kama kaunti tumeamua tushikane pamoja na wao kwa sababu hakuna takataka ya kaunti na takataka ya mtu, so takataka ni ya kila mtu. So tumesema tutafanya pamoja. Sisi kama department ya environment tuko pamoja na any group yenye wameamua kufanya clean up.
Leo mnaona tuko na akina mama, tunawahimiza pia wazee wajitokeze, vijana wajitokeze. Mnaona ile mtaa tumesafisha unakaa mzuri, na hili litakuwa wazo mzuri sana.
Kumekuwa na lalama ya muda mrefu kuhusu utupaji wa taka mjini Kajiado, juhudi kama za kina mama hawa zikitajwa kuwa zitasaidia kutatua changamoto hilo. Juhudi za kina mama hao zinajiri wakati Kenya imekuwa mwenyeji wa kongamano la kujadili mabadiliko ya tabia nchi, ambapo wito imetolewa kwa kila mmoja kujitokeza na kushiriki kwenye safari ya kusafisha mazingira. Robert Masai, runinga ya Citizen, Kajiado.